Lakini pia kitu kingine cha kuwanasihi na kuwashauri ndugu zangu, tujueni historia yetu. Tukae kwa makusudi hasa tujue historia yetu. Ukiijua historia yako, umetoka wapi, uko wapi, unakwenda wapi, mtazamo wako ni upi, una maono gani, unataka kufika wapi, hakuna mtu atakayekudanganya na wala hutapata nafasi ya kudandia agenda za watu. Watu wana agenda zao, wana mipango yao. Kwa ufupi ni kwamba ukijitambua, ukajielewa vizuri kabisa, huwezi kudanganyika wala huwezi kukurupuka. Sasa maduat, hebu tusimameni wakati mwingine tuwaelezee watu historia yao. Kwa mfano leo nataka nitoe mfano. Kuna watu wanajaribu kueneza uvumi kwamba sisi wa Afrika dini yetu ni kuabudu mizimu na kufuata mila za mababu. Sisi dini yetu ni kwenda kwenye kutambika. Tamaduni zetu sisi ni kuruka na ungo. Tuna nguvu za giza zinazotufanya sisi kuwashambulia maadui. Zamani mtu akikuchezewa mpiga radi, pelekea nyuki, kwamba huo ndio Uafrika. Tuache hizi dini za wazungu na dini za Waarabu. Hapa nakusudia Uislamu sasa. Hii ya wazungu kachomeka tu hapa. Tuachane na dini za wazungu na Waarabu bwana, hizi dini za wakoloni. Alafu Muislamu atikisa kichwa, kweli bwana, kweli kabisa, kweli kabisa. Umekufuru. Ukikubali hilo umekufuru na Uislamu umeuacha. Utalikubali hilo ikiwa wewe hujui historia. Hujui historia. Ukiijua historia ya kweli utaona kwamba ushirikina na kuabudu mizimu ni ibada iliyozushwa na shetani. Shetani ndo kaizusha, si ya Mwafrika wala mzungu wala Mwarabu wala Muhindi wala fulani wala fulani, sio dini yao. Waarabu wameingia kwenye kutambikia mizimu na kuabudu masanamu. Wahindi hivyo hivyo wakaabudu ng'ombe, nyoka, kima, chura, ngedere na vitu vinginevyo. Wazungu wakaabudu kadha wa kadha. Shetani, shetani. Wazungu wakaabudu jua, wakaabudu nyota. Ni shetani ndiye aliyewatoa kwenye asili. Lakini mpaka uisome historia ya kweli. Sasa ili kukukatisha wewe na historia ya kweli, wanakwambia hao mabingwa hao watakukatisha wewe na historia ya kweli. Wanakwambia wewe asili yako nyani. Nyani. Yaani babu yako huyo alikuwa nyani. Yaani mtu asoma kitu na akisomesha pengine skuli, yeye mwenyewe aona kwamba huu ni uongo. Sasa wewe muulize mwalimu, hivi na wewe mwalimu au wewe profesa, babu yako pia alikuwa nyani? Kwa hiyo nyinyi ukoo wa nyani, yale manyani ya wapi vile? Pengine atakufukuza darasani, atakutoa kwenye chumba cha umemkashifu. Au mwambie tu, nyani msomi, wewe si nyani. Ni asili yako. Sasa vipi kile kitu unachokisema sicho unachokiamini? Lakini wataka kuwajenga watu na kuwakatishia kwamba asili ya mwanadamu mpaka kuitwa mwanadamu, asili ni Adam. Na huyu Adam kaumbwa, yuko aliyemuumba, anaye ni Allah, amemuumba kwa mkono wake. Na vizazi 10 baada yake Adam vyote vilikuwa katika Uislamu na tauhid, havikuwa katika shirki. Shirki ilikuja baadaye, na ilipoanza Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, akaikataza shirki, akampa umri, kwa sababu watu wa zamani walikuwa na umri. Kazi yake ya ulinganizi ilikuwa ni miaka 950, alfa sanatin illa 50 ama.
Qur'ani yasema hivi suratul Ankabut, tulimtuma Nuhu kwa watu wake kwa miaka 1000 isipokuwa 50, fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Alhasil ni kwamba asili ya wanadamu ni tauhid na ni Uislamu safi, sio shirki. Na sote sisi tutokana na Nuh, waja'alna dhurriyyatahu humul baqin, tukikifanya kizazi cha Nuhu ndicho kilichosalia. Sote sisi ni wana wa Nuh. Nuhu aliacha watoto watatu, Yafith, Jafet, Sam wanamuita Shem na Ham. Hao ndio watoto wa Nuhu alayhi salatu wassalam. Na baba yao alikuwa ni muwahhid, alikuwa ni Muislamu anayelingania kwenye tauhid. Soma habari za Nuhu kwenye Qur'an, utamwona Nuhu ni muwahhid, anawalingania watu kwenye tauhid na watoto wake hivyo hivyo. Sisi tumetokana na Ham ibn Nuh alayhi salatu wassalam, wa Afrika na watu mataifa mbalimbali. Ham. Siko leo katika kuelezea historia, lakini ukiijua historia utaona kwamba uabuduji wa mizimu, watu kuabudu mizimu na kutambikia na kuroga na ulozi ni ibada za shetani, ndiye aliyezizusha, si Uafrika. Nilikuwa nataka kulizungumzia, lakini nini? Ni kwa sababu tumeamua hatutaki kuijua historia yetu. Ukiijua historia yetu sisi Waislamu kabla ya kuja wakoloni, tumesema mkoloni wa kwanza kuingia katika ardhi hizi ni 1498, miaka miwili kabla kufika 1500. Ni msafara wa kina Vasco da Gama na wenzao. Ukisoma historia pale Kilwa utaona walipokuja walikuta tayari kuna utawala, na watawala wale walikuwa ni Waislamu, kina Abul Mawahib walikuwa wako pale, watawala wenye dola yao. Hawakuwa wakiishi kwenye vibanda vya msonge vimeezekwa kwa nyasi na kukandikwa kwa mavi ya ng'ombe. Walikuwa wanaishi kwenye makasri, majengo imara madhubuti ambayo athari yake mpaka leo iko pale Kilwa Kisiwani. Na walikuwa ni Waislamu. Hebu niambie, engineering waliisoma wapi? Na wakoloni hawajaja. Walikuwa wana pesa zao na wakifanya biashara na bara Hindi na Uchina na nchi za Uarabuni. Mambo ya biashara waliyasoma wapi? Walikuwa wana pesa zao. Nataka mniambie yale majengo nani kawajengea? Na Uislamu haujui mambo ya engineering mpaka walipokuja wakoloni. Wale walipokuja walistaajabu ule ustaarabu ulioko pale, na historia yao yaeleza ya kwamba wao ndio walioivunja Kilwa kwa mizinga. Historia ndio inaeleza kwamba wao kina Vasco da Gama, Wareno, Maportuguese, Wakristo wa Kikatoliki ndio walioichoma Mombasa mara mbili au zaidi, wakaifyatulia mizinga, wakavunja miji. Hawakuja kuimarisha. Sasa swali, hao Waislamu walijua wapi hizi taaluma za kujenga majengo? Ikajengwa misikiti. Wanasema pale Kilwa palikuwa na misikiti 99. Kajenga nani? Misikiti imejengwa imara ya matumbawe makubwa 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 na nakshi mbalimbali. Kajenga nani? Na wazungu walikuwa hawajaja, hawajafika kwenye ukanda huu. Kama ni elimu wameitoa wapi? Au walikuwa wakijijengea tu? La. Ukienda kule Kizimkazi kuna msikiti umejengwa karne ya 7 Hijiria. Kwa sasa una karibu miaka 700 na mzungu hajulikani yuko wapi. Imekuwaje mpaka leo jengo hilo lipo na msikiti waswaliwa? Na nielewa nachotaka kusema. Tusiaminishwe tu kwamba sasa wangekuwa kama sio hawa wazungu tungekuwa twavaa vikoi tu na kunywa kahawa barazani, hatuna chochote.
Ndio fikra zilizoko hizo. Sasa tujitambue kwamba si kweli. Kwani ni nani aliyeijenga Cordoba? Kule Spain kuna mji unaitwa Qurtuba au Cordoba. Nani aliijenga? Ikawa wazungu watoka Ufaransa, watoka Uingereza, watoka Uholanzi, watoka sehemu mbalimbali wenda soma Cordoba kwa Waislamu. Lakini kwa kuwa sisi wenyewe hatutaki kujua historia yetu, basi wakizungumza wale wakachanganya na Kiingereza kidogo, ona wataalamu kweli kweli, wataalamu kweli kweli. Wajua bwana, hawa upande wa huku mpaka uwe na PhD. PhD mavi ya kuku. Ikiwa mtu mwenye PhD aweza kuzungumza maneno ya kipuzi kama haya, faida yake nini? Sasa huku katika Uislamu wewe ukisoma ukifika kiwango fulani katika ilmu, wallahi mtu mwenye PhD utamwacha mbali sana, ana safari ndefu mno. Mimi nawaambia, si mtu aitwa profesa aingie kwenye anga zako, atakuweza wapi? Watu wasoma tu vitu vya ovyo ovyo tu vya kufikirika, sindano hawajui kutengeneza. Kila siku wasoma, mbona hujagundua wewe? Gundueni, ndio taaluma tunataka sisi, gundueni, mtengeneze maviwanda, mashine ya kutengenezea viwanda na nini, gundueni, tunahitaji. Sasa kusoma gani huko bwana, kila siku wamaliza pesa za watu tu. Babako kakulipia karo, umemaliza serikali ya kulipa, we huna chochote unachokugundua. Kwenye Uislamu tofauti, mtu akisoma akawa huyu ni shekhe wa kweli, maarifa yake usimfananishe bwana na mtu aliyesiwe na PhD na nini, si wadharau, lakini kiukweli hasa anakuwa na maarifa makubwa sana na elimu nyingi sana. Wewe ukitajiwa zile fani za Uislamu ili uwe shekhe, utakimbia shekhe. Watu wacheni kuitana mashekhe tu barabarani kwa sababu mtu kavaa barakashia na kanzu, shekhe shekhe. Uislamu ulivyo, ili mtu awe shekhe, zile fununi ambazo atakiwa azisome ili sasa huyu ni shekhe. Nyinyi mnafanya masiara nyinyi. Kwa lazima awe na maarifa makubwa, na ndio anaweza kulizungumza neno ukaona hapa huyu kajuaje huyu, hapa mahala pake ndipo hasa kwa ile taaluma. Acheni kudharau elimu ya dini nyinyi, acheni kudharau kabisa kwamba sasa unajua ukisoma dini unakuwa una jicho moja mpaka uongeze la pili. Lipi hilo? Mbona nyinyi mazungumza tu kuhusu mambo ya dini hamna macho kabisa? Dunia hamjui, dini hamjui. Lakini unajua kwa sababu tu kuna kutia Kiingereza pale, ndio watu fulani wanasema wajua nyinyi wa Tanzania hamjui Kiingereza. Wewe Kiingereza kilikusaidia nini? Yaani wajifakhiri na lugha ya mkoloni. Yaani mpaka leo, yani wewe ukikaa wajua bwana, unajua Kiingereza? Wajua Kiingereza cha kusaidia nini? Maisha yako duni. Ulimwengu ushahama hapo. Acha kujipalilia na kujifaharisha na lugha za kikoloni. Achana na mambo hayo, ni ujinga, ulimbukeni. Hatusemi kwamba mtu kujua lugha nyingine ni jambo lisilofaa. Jua, jifunze kwa malengo fulani, lakini ni utumwa wa kuishabikia lugha ya mwenzako ambayo haikusaidii chochote. Wataalamu zamani ulikuwa nchi na nchi, kama wakati wa kuingia mikataba, kwa mkalimani pale, sema hivi, sema hivi, sema hivi. Kwani wewe wafikiri hapo zamani ilikuwa Mchina akitaka kuingia mikataba na Mrasha wazungumza lugha gani? Kiingereza. Kila mmoja azungumza lugha yake. Mfaransa na Mwingereza watazungumza Kiingereza, Mfaransa azungumza lugha yake, Mwingereza azungumza lugha yake. Wewe tu. Sasa suala la kuwa shekhe au padri kazungumza akati Kiingereza pale kwamba ndio mtaalamu, hakuna chochote hicho.
Ni ujinga tu. Nataka kusema kwamba Waislamu, taaluma kwetu ipo katika dini yetu, na hii taaluma yetu inaweza kutuongoza katika njia ya sawasawa kwenye kuijua dini yetu na dunia yetu. Tusijidharau. Kama unataka kujua kuziba pancha, kasomee kuziba pancha. Kama unataka kujua sijui kufuga kuku, kasomee ufugaji kuku. Lakini lazima uijue dini yako itakuongoza vipi katika maisha yako kila siku. Na wala usije ukaona kwenye Uislamu hilo halipo, lipo. Ni watu tu wamezembea katika kuifuata elimu ya dini yao.